Amebainishwa Machi 17, 2022 jijini Dodoma na mwakilishi kutoka shirika niliko mkoani Geita Kwaresi Mamanko katika kikao cha wadau wa kupinga ukatili chenye lengo la kujadili robo ya pili ya utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Manko amesema kutokana na changamoto hiyo ni vyema vijana wakapewa mafunzo ya namna ya kutunza familia zao kabla ya kuoa, huku mwakilishi wa shirika la Ajiso kutoka mkoani Kilimanjaro Tatu Ndutu akitoa wito kwa kamati za MTAKUWA kuongeza msukumo mapambano ya ukatili.
Visa vingi sasa hivi ni watoto wengi wanatelekezwa, wababa wengi wanakimbia majukumu. Sasa swali ambalo sisi tunajiuliza, zamani hakukuwa na jambo kubwa kama hilo, lakini sasa hivi inaonekana ni jambo ambalo ni la kawaida na linaenda kuzoeleka. Sasa swali ambalo sisi tunajiuliza ni kwa nini changamoto hiyo ipo? Ni kwa nini wanaume wanakimbia familia? Je, tunalirudisha ni swala zima la malezi, makuzi au ni namna watu ambavyo wanaingia kwenye mahusiano? Kwa hiyo nadhani ni jukumu sasa la sisi kama wazazi, sisi kama wadau, vyombo vya habari na watu wengine wote, tuone ni namna gani tunaweza tukashirikiana, hasa kuona namna bora ya kupata malezi kwa vijana na kina dada ambao wanataka kuingia kwenye familia au ambao wameingia katika mahusiano, ili tuone namna gani tunaweza tukasaidia hii taasisi ya ndoa ikaonekana ina maana, kwa sababu kwa sasa hivi inaonekana vijana wengi hawako responsible kwa ajili ya kujali na kulinda familia zao.
Wito wangu kama mdau na mwanaharakati wa kupinga haya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto ni kwa zile kamati ambazo tunafanya nazo kazi kule katika kata na halmashauri husika. Kamati zile zinatakiwa ziwe zenyewe ndio kipaumbele kuhakikisha kwamba ukatili na taarifa zote zinazofika katika ofisi zao zinafanyiwa kazi kwa haraka na zinatoa matokeo ambayo ni mazuri kwa wale wahanga wa ukatili na wale watuhumiwa wa ukatili.
Immaculate Deus ni mwakilishi kutoka asasi ya kupinga ukatili ya TVMC ya mkoani Shinyanga ameainisha changamoto wanazokumbana nazo, huku mwakilishi wa jumuiya ya kuelimisha athari ya dawa za kulevya, ukimwi na mimba katika umri mdogo Zanzibar, Nasro Haji akisema baadhi ya kesi humalizika ngazi ya familia, ambapo Charles Kigeja kutoka shirika la SPRF la mkoani Singida akizungumzia uelewa mdogo kwa jamii ufuatiliaji kesi za ukatili.
Changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo, ya kwanza kabisa unakuta ni kama vile kutelekezwa kwa kesi, kwa sababu unakuta kesi inatolewa, mtoto kafanyiwa ukatili, lakini unakuta mzazi au mlezi anakuwa hayuko tayari kuweza kutoa taarifa au kutoa ushahidi kwamba huyu mtoto anafanyiwa hivi vitendo, kwa sababu ni jamii ambayo inamzunguka. Na kama kwetu Shinyanga unakuta jamii kubwa ni wanakuwa ni kama ndugu au ni watu ambao wanafahamiana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa anaogopa kama vile akienda kutoa ushahidi anaweza akafanyiwa kitu chochote. Mila ambayo wenyewe wana mtoto akizalia nyumbani wanaona kama ni laana. Kwa hiyo wana dawa fulani ambayo wanampa mtoto aweze kupaka, aweze kuvutiwa, wanaume waweze kumtaka, ambayo obviously inasababisha ndoa na mimba za utotoni kwa kiasi kikubwa. Kwa bado tunajaribu kuwaelimisha watu kuhusiana na umuhimu wa shule.
Changamoto ambazo tunakabiliana nazo ni kutokana na masuala ya rushwa muhali na mambo mengine ni kwa sababu kesi zinamaliziwa saa ingine kwenye masuala ya kifamilia.
Wananchi wengi wakifika pale wanachoomba ni PF3 wakatibiwe, lakini hawana nia ya kufungua shauri. Kwa hiyo unakuta huku kwenye jamii matukio mengi yanaripotiwa, polisi unakuta ni matukio machache yaliyofunguliwa jalada.
Afisa habari kutoka mtandao wa jinsia Tanzania TGNP Jackson Malangalila akizungumzia kusudi la mkutano huo.
Na kama mnavyofahamu kwamba kama taifa, kama nchi yetu tunatekeleza ule mpango wa taifa wa kukomesha ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na mwaka huu 2022 ndio unafikia mwisho wake. Lakini hizi ni jitihada za wadau, kwa sababu katika kutekeleza mradi huu, kutekeleza mpango huu, miongoni mwa approach ambazo zinatumika ni pamoja na hizi kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaondoa ukatili wa kijinsia nchini. Kwa hiyo tumewakutanisha wadau, lengo likiwa ni kusikia kutoka kwao wakitoa taarifa ama kuripoti Mafanikio ambayo yameendelea kupatikana katika utekelezaji wa mradi huu, lakini pia kujaribu kwa pamoja kuona changamoto zilizopo na namna gani tunakwenda mbele.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifosini Mgalafoni.